Siku zote mtoto wa nyoka ni nyoka, like father like son. Na siku zote wanasemaga vya kurithi huwa vinazidi. Wakiwa wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, wana maana ipi? Wakisema mtoto wa nyoka ni nyoka, wanakuwa wanamaanisha kwamba ukizaa mtoto basi lazima achukue tabia zako za mama na baba, lazima kwa namna moja ama nyingine aweze kurithi zile tabia, kwa sababu ni damu yenu. Kwa hiyo kama wewe nyie wazazi pengine mna tabia fulani, kwa mfano pengine baba unakuwa una tabia ya kuchezea chezea dada za watu, au ukizaa mtoto wa kiume akarithi hiyo tabia, basi atakuwa ni mara mbili yake, maana yake atakuwa maradufu, maana yake atakuwa anachezea zaidi yako wewe ulivyo. Maana yake vya kurithi siku zote wanasema vinazidi. Kama mzazi anakuwa ni mdangaji, mtoto akirithi hiyo tabia, basi mtoto anakuwa anadanga zaidi kuliko hata mama yake, kwa sababu anasemaga siku zote vya kurithi vinazidi. Kadhalika akiwa pengine una kipaji kizuri, kwa mfano cha mziki, cha kuigiza, vitu kama hivyo, cha kuwa presenter, mtoto wako akirithi, basi anakuwa the best kuliko hata ulivyo wewe. Vya kurithi siku zote huwa vinazidi. Ndicho ambacho kimeweza kutokea kwa Princess Tiffah. Ameweza kutudhihirishia kwamba siku zote mtoto wa nyoka ni nyoka. Bwana, tunafahamu Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan hivi sasa walikuwepo hapa Bongo Tanzania. Tunafahamu wanasoma huko Afrika Kusini, South Africa, watoto wa Zari the Boss Lady hawa. Hivyo walikuja hapa Bongo kwa ajili ya kusalimiana na ndugu zao kama vile baba yao mzazi Diamond Platnumz, lakini pia mama Dangote na ndugu wengine kadha kadha. Kama hivyo ilivyo desturi, basi wanafamilia lazima wao wanakutana ili basi kuweza kudumisha ule ushirikiano na umoja, vitu kama hivyo. Bwana, tumeona vile ambavyo mama Dangote alikuwa pamoja na wale watoto wa Diamond Platnumz, wale wajukuu zake Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, vile ambavyo walikuwa kipare pamoja, wakiwa wanakula pamoja na swimming pool nini pale, vitu kama hivyo. Tumeona vile ambavyo alikuwa anawapenda sana wale watoto. Tumeona vile ambavyo Bibi Zuhura, hao watoto wamekuwa na advantage kubwa sana kwake, kwa sababu tunafahamu Zuhura ni mtu ambaye alikuwa anapigwa sana vita, au Zuchu alikuwa anapigwa sana vita kwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Tumeona ilifikia hatua mpaka mama yake Diamond Platnumz, mama yake mkwe, mama Dangote alikuwa anamtamkia kauli ambazo sio nzuri, kwamba mimi sipendi uwe na mahusiano na huyo mtu na nini, vitu kama hivyo. Alikuwa anamuona kama takataka, lakini this time around mama Dangote ameanza kumappreciate, ameanza kumpenda Bibi Zuhura kutokana na vile ambavyo ameonekana akimkea, akiwajali wala watoto, vitu kama hivyo. Bwana, sasa hili ndilo kubwa kabisa ambalo limeweza kunifanya mimi leo nikuwekee hii habari hapa. Bwana, Princess Tiffah huyu mtoto wa Zari the Boss Lady, kipindi amekuja huku Tanzania kwa ajili ya hii holiday. Tunafahamu huko South Africa wameweza kufunga shule zao. Bwana amekuja kupata matatizo makubwa sana, ameweza kupata ujauzito, jambo ambalo Diamond Platnumz imeweza kumliza kwa kiasi kikubwa, limemuumiza kwa sababu ni mtoto wake pendwa kabisa, ni first born, lakini ameweza kupata ujauzito. Haifahamiki hiyo mimba ni ya nani, lakini amepata mimba akiwa hapa Tanzania. Bwana, una maoni gani juu ya hili? Make sure una drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini wanasemaga siku zote mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Diamond alikuwa ni mtu anachezea mabinti za watu, vitu kama hivyo. Basi ili limeweza kumtokea kwa nani? Kwa binti yako. Anasemaga what goes around comes around. Ukimfanyia mwenzio wema basi utakurudia, ukimfanyia mwenzio roho mbaya basi kwa namna moja ama nyingine, kama haita kuface direct moja kwa moja, basi hata familia yako basi itaweza kudhurika. Ndicho ambacho kimeweza kutokea. Princess Tiffah ameweza kupata mimba akiwepo huku Bongo, akiwepo kwenye likizo. Tufahamu ni mimba ya nani, lakini ndicho ambacho inasemekana imekuwa hivyo. Bwana, una maoni gani juu ya hili? Make sure drop comment yako chini ya video hii. Lakini kusii tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi upande kulia wa video hii kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikukikia hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, ndivyo ilivyokuwa bwana, siku zote mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. What goes around comes around. Ukifanyia mtu kitu kibaya, basi kwa namna moja ama nyingine kwenye maisha yako kinaweza kukurudia, basi kama sio kwako, kwa watu wako wa karibu. Ndicho ambacho kimeweza kumpata Diamond Platnumz, kwa sababu alikuwa na desturi ya kuwachezea mabinti za watu, kulala nao, kuwazalisha na kuwabwaga huko, mabinti za watu wakawa wanalalamika, vitu kama hivyo. Lakini this time around hayo machungu anaenda kuyapata yeye kama mzazi, kwa sababu binti yake kipenzi kabisa, firstborn wake Princess Tiffah, mtoto wa Zari the Boss Lady huyu, anaenda ameweza kupata ujauzito. Lakini pia tumeona vile ambavyo imedhihirika kwamba mtoto wa nyoka siku zote ni nyoka, kwa sababu tunafahamu Zari the Boss Lady aliweza kuzalishwa na kubwaga huko, maana yake pengine mienendo yake sio mizuri, lakini pia Diamond Platnumz aliweza kumzalisha na kumbwaga, pengine wawili hawa pengine sio watu ambao wametulia. Ndicho ambacho kimeweza kudhihirika kwamba siku zote mtoto wa nyoka ni nyoka, maana yake ameweza kurithi tabia za wazazi wao za kudanga, za kuwa malaya, vitu kama hivyo. Bwana, una maoni gani juu ya hili? Drop comment yako chini ya video hii, lakini ukusii tu nikukumbushe kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye channel yetu, basi upande wa kulia wa video hii kuna neno limeandikwa subscribe, make sure unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo basi utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa. Nikukumbushe tena, upande wa kulia video hii kuna neno limeandikwa subscribe. Umesha subscribe utakuta neno limeandikwa, utakuta alama ya kengele hapo, nadhani umeshaiona. Ukiona alama ya kengele kuna neno limeandikwa all, bonyeza hapo. Ukishafanya hivyo basi utakuwa umeshakuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo kabisa, maana yake zitakufikia kwa wakati mwafaka kabisa. Asante sana na uwe na wakati mema na kwaheri.